Tulikamatwa na polisi jana na tulikaa kule kituoni karibu siku nzima, kwanza kwa mahojiano na baadaye kujua nini kinaendelea, lakini baadaye tukapata mdhamana. Ilihusiana na harakati zetu kupigania masuala ya bandari yetu ambayo toka mwanzo tulisema hatuko tayari kuona bandari zetu sio tu ya Dar es Salaam lakini za nchi nzima kukabidhiwa kwa DP World ya Uarabuni, yaani nchi inayoitwa Dubai. Lakini vile vile kwa sababu sisi tulijiweka wazi kwamba tunapigania katiba mpya na hiyo katiba ipatikane kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024 na mwaka 2025. Na vile vile manyanyaso ambayo Watanzania wanapata kutokana na kuondolewa na serikali kwa mabavu katika maeneo mbalimbali ya nchi, jambo ambalo mwanzoni tulikuwa na tunafahamu maeneo kama Mbarali, Kalilani kule Kigoma, Loliondo na Ngorongoro kule Umasaini, lakini juzi tukaikuta pia kule Busekelo kwenye kijiji ambapo tulikuwa tunaongea na wananchi. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi ambayo yalitufanya tukamatwe. Wametukamata kwa hoja ya kichekesho, kwa sababu hoja yao ni kwamba tulifanya kusanyiko lisilo na kibali, lakini sisi tunafahamu kwamba mkutano ule uliitishwa na chama cha siasa na ulikuwa mkutano halali. Kimsingi katika mkutano ule sisi tulialikwa na wenzetu wa Busekelo. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote, hakuna kosa lolote mtu anapoalikwa kwenye mkutano ambao ulialikwa na chama cha siasa. Lakini kama mnavyojua, sababu pekee ambayo polisi walikuja pale wakazuia mkutano ule ilikuwa ni kwa kuwa wimbo wa chama fulani cha siasa eti ulipigwa bila kibali chao. Lakini tulipowahoji tulijua vile vile kwamba wimbo huo hauna hati miliki. Wimbo huo unapigwa kwenye majumba ya wananchi mbalimbali, kwa sababu wimbo ukishauzwa dukani ni mali ya umma, sio mali tena ya aliyoutengeneza. Wametuambia turudi tena baada ya wiki mbili, hatujui wanafanya nini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.